Yeah. Mambo vipi mwana Afrika ya Mashariki ambao unaisikiliza Bongo Flava Top 20? Ni wiki nyingine tena hii tunakutana ama tunapita hapa kwenye backstage kama kawa, huwa nazungumza na watu ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Tanzania, industry ya movie, industry ya uchekeshaji, sijui nini, mambo mengi sana, ili mradi ni burudani kwenye ulimwengu huu wa kwetu, kwenye Bongo Flava yetu, kwenye tasnia zetu za sanaa mbalimbali kutoka hapa Tanzania. Naitwa Grayson Gideon Backstage, na wiki hii amepita mwingine tena. Kwa mara ya kwanza nilianza kumsikia akiwa kwenye ngoma na mmoja wa watu ambao hajawahi kukosea kwenye kolabo yoyote, namzungumzia Mwana FA. Ngoma yake ya kwanza kabisa ndo alifanya na Mwana FA, namzungumzia Haitham kutoka pale MJ Record. Ni mmoja wa wasichana pia ambao wanaunda kundi la wadada watatu ambalo though alijatambulishwa, ingawa kwa mara kadhaa mtu ambaye anawasimamia Daxo Charlie amesema kwamba litakuja, lakini tumeona wametoka wawili kati yao akiwemo Nini, alafu kuna huyu Haitham. Kuna ngoma moja ambayo ina hit sasa hivi, ameshirikishwa Wema Sepetu, na nilivyosikia wanafanya hii ngoma nilianza kujiuliza inakuwaje, itakuwaje? Okay, Wema Sepetu anaimba eh. Lakini nilipotoka kiukweli ni ngoma ambayo imenivutia nilivyoisikiliza, hata kama nilijaribu kuikwepa lakini ilinifuata. So nikamuita pia tuweze kuzungumza naye. Anaitwa Haitham, ladies and gentlemen. Mambo, karibu.
Poa. Asante.
You look good.
Thank you.
Yeah. Ni mzuri pia.
Asante.
Okay, Haitham. Napenda nikufahamu zaidi.
Kwanza mi naitwa Haitham, kama nilivyosema msanii kutoka MJ Records. Kuna kwa watu ambao hawakuwahi kunifahamu kwenye projekti zangu kama fulani ya kwanza ambayo nimeachana na Mwana FA, pia ya pili sasa hivi ambayo nimeachana na Wema Sepetu.
Yeah.
Kabla ya projekti hizo kuna collab ambazo tayari mimi nilikuwa nishafanya kama Miguu Pande ya Madee, Fundi ya Temba, Kila Wakati ya Godzilla na Jinako and Freedom ya Sugu.
Ha. Hold on.
Yeah.
Kila wakati ulifanya kila.
Kila wakati.
Okay.
Yeah. Then nikafanya Miguu Pande, Fundi pamoja na Freedom ya Sugu.
It's exclusive. Kiukweli. Nafuatilia muziki sana lakini sijawahi kujua kwamba kwenye ngoma hizo zote Haitham ulikuwepo. Umekuwepo kwa MJ pale kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi almost kama miaka 5. Miaka 5 ya. Na sio kwamba wao hawakutaka kunitoa mimi kimziki miaka hiyo. Waliona kwanza Daxo kipindi mimi ananichukua nilikuwa mdogo sana. Yaani ndo nilikuwa nimemaliza form 4, niko chuo, nikawa nashiriki umisi, at the same time nafanya videos kama video queen. Then baadaye akaona kwamba nina kitu, akaniambia okay, unaweza ukaigiza, unaweza ukatangaza, unaweza ukacheza, unaweza ukaimba, lakini sasa hivi wewe kutoka kimziki bado, kwa sababu mziki uko very complicated.
Yeah.
Basi akaniambia okay, unatakiwa ujifunze vitu vingine. Kwa hiyo nikawa niko MJ nafanya matangazo ya radio, nikawa pia nafanya videos zikitokea hivi na hivi, na pia alikuwa ananifundisha vyombo vya mziki kama piano.
Okay.
So mpaka ilipofikia muda akaona okay, sasa hivi naona umeshakuwa na ushajua. Kwa hiyo hata ninapokurepresent kwa watu unajua nini unachokifanya.
Okay.
So tukasaini mkataba and then mpaka sasa hivi.
Okay. Okay, nataka kujua unajua mziki una njia zake na mziki pia hata kwenye biashara yake ya mziki una watu ambao wanawalenga. Ni kama ukiwa unauza Bible tunajua unawalenga Wakristo. Halikadhalika ukiwa unauza kitabu kama Quran. Kwa hiyo ni vitu vya aina hiyo. Wewe unawalenga wakina nani? Nilisikia fulani kwa mara ya kwanza nikaona it's club banger. Nimeisikia hii ya sasa hivi pia kuna mood inakujia hata kama upo magetoni unaisikiliza bado it's like nipo club pia. Wewe soko lako hasa unawalenga wakina nani?
Mi namlenga mtu yoyote. Kwanza ukiangalia mziki ambao mimi nafanya ni mziki mpya wa Tropical House. So ni mziki ambao kwa wenzetu huko sasa hivi ndio mziki ambao uko kwenye market.
Naomba uelewe hilo. Tropical?
House, nafanya mziki wa Tropical House. So
Umeutoa wapi?
hiyo kwanza ilikuwa idea ya Daxo Chali. Huo mziki alikuwa anaujua Daxo.
Okay.
Then mwanzo kabisa akaniambia okay, mimi nataka bana, unajua sawa Haitham unaweza ukafanya mziki wowote, unaweza kufanya Bongo Flava, unaweza kufanya Afro, unaweza kufanya mziki wowote. Lakini nataka tutafute kitu cha utofauti. Tusitoke, tusitengeneze brand ikawa kama ifanane na mtu fulani. So akaniambia okay, mimi nina mziki mpya na nikikuangalia wewe tone yako na the way uimbaji wako, mimi nahisi katika huu mziki wewe unafanyaje, una fit. So tukaanza kusikiliza zile beats na mimi nikatokea nikaupenda. So ni mziki ambao unalenga mtu yoyote, kwa sababu hata ukiangalia maudhui yake sio kwamba eti una base labda mapenzi, una base wapi, it depends, yani inachanganya. So inalenga mtu yoyote ambaye ana feel music na ambaye anapenda mziki.
Okay, Haitham ukiwa idle huwa unapenda kufanya nini?
Mi kikubwa kwanza napenda kusikiza mziki.
Okay.
Yaani sana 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 sana. Sipendi movie sana sometimes, lakini napenda sana kusikiliza mziki, kuangalia wenzangu wamefanya nini, kuangalia vitu vipya katika music, kuna kitu gani ambacho mimi sikifahamu nikajifunza. So muda mwingi sana napenda kutumia katika mziki.
Okay, kilichonifanya nikakuita ni Playboy, ni moja ya ngoma ambazo nazipenda kwa sasa hivi, ni ngoma kali kwa sasa hivi, kwenye top 10 zangu nadhani zipo sasa hivi. Playboy nimeona video yake. Kwa nini umeenda pia ufukweni the same na ile ya kwanza fulani?
Sitaki kusema kwanza kwamba huu mziki wa tropical ni una maudhui ya beach beach au ufukweni, lakini part kubwa sana unajua ukiusikiza huu mziki na the way instrument zake zilivyo, hata feeling yake unakuwa una feel like uko beach au ufukweni nini. So it depends sasa na mziki wenyewe umedondoka vipi, unataka vipi, na script nao director ameiandika vipi.
Okay.
Yeah.
Ulihisi itakuja kuwa ngoma ya aina hii kwamba ina mvuto kiasi hicho, ama unaionaje kwanza ukilinganisha na fulani?
Mi naona kwanza imekuwa poa zaidi kwa sababu ukiangalia Playboy ni ngoma ambayo ina idea tofauti. Kwa sababu mtu akisikia Playboy kwanza anaweza akahisi labda nimemsema mwanaume, nimefanyaje, lakini ukisikiliza Playboy inamzungumzia msichana ambaye ametokea kumpenda Playboy lakini kisirisiri hataki ajue kwa kuhofia kuchezewa. Unajua obvious mwanamke hisia zinatokea popote. So unaweza ukampenda Playboy lakini wewe hutaki ajue. Mwisho wa siku akijua atakuchezea kwa sababu tu ni Playboy. Na pia ukiangalia Playboy ni ngoma ambayo imemshirikisha mtu ambaye ni maarufu lakini sio msanii wa kuimba.
Yeah.
Ambapo mtu mwingine angesema okay, Wema Sepetu anafanya bongo movie lakini still anaweza kuimba. Ni sawa sana na Elizabeth Michael, kwa sababu ndio ziko options zetu sisi wakati tunafikiria kuhusiana na Playboy.
Yeah. Dax alisema hilo.
Yeah, Daxo alifikiria akasema okay, hii ngoma bwana tumshirikishe mtu ambaye ni maarufu lakini anaweza kuimba, sio msanii wa kuimba. So target yake ya kwanza ikawa Elizabeth Michael, then baadaye ukamfikiria Wema Sepetu.
Okay, unaisikiliza Backstage ya Bongo Flava Top 20 kupitia East Africa Radio, lakini pia unaitazama hii hapa popote ulipo ulimwenguni. Niko na Haitham, mtoto mzuri hivi. Tunapiga naye story kuhusiana na ngoma yake inaitwa Playboy.
Playboy.
Nataka kujua Wema Sepetu alikuja akaingiza vocal, hatujamuona kwenye video, why?
Kwanza hiyo ngoma ni rekodi mi tangu mwaka jana. So kwamba ni ngoma ambayo nimerekodi labda juzi vipi, ni ngoma ambayo nirekodi tangu mwaka jana. Na ukiangalia video tumeairisha almost kama mara tatu.
Oh.
Mara ya kwanza tunapanga kushuti video kwa sababu kipindi na rekodi Playboy tulikuwa na Mira wa IBM studio. Akapenda ile ngoma akasema bwana mimi nataka niwe Playboy kwenye hiyo ngoma. Na sisi tukakubali, lakini bahati mbaya tunapanga kushoot Mira akapata ajali. Yeah, so tukaamua kuiskip.
Ah, yeah.
Mara pili ndio ikaja sasa idea ya Wema Sepetu kwenye ile ngoma afanye tu Playboy. Lakini alipokuja studio vibes zikawa tofauti. So akaingiza intro pale, intro anavyoongea Wema Sepetu kwenye chorus Playboy.
Akaingiza verse fulani.
Pia amefanya kwenye verse zangu, kwenye verse zangu kuna harmony zake.
Bridge. Yeah.
Akarudia tena ile verse yangu ya kwanza nanzanza jamii.
Yeah, nilisikia.
Yeah, na mwishoni pia. So mara ya pili tunapanga kushoot na Wema kwa sababu director ambaye tumeshoot naye sio Mbongo. Ametoka Miami, Florida, Jordan Hoechlin. So tunapanga kushoot, tunaongea na director nini ili aweze kuja Tanzania kushoot, sababu director mwenyewe akasema bana, mimi sijawahi kuja Tanzania afu nataka yani ni shoot hiyo video huko. Chenyewe cha kufanya tukaongea naye vifaa nini nini, yeah, aje tuweze kushoot. So tunapanga mara ya pili Wema kama amesafiri, tabii tu skip. Mara ya tatu tabii director bana, si unajua mtu anakuwa na kazi nyingi na project za kufanya, tukamsafirisha akaja Tanzania. Lakini ndo bad luck, Wema Sepetu ndo alikuwa kwenye mambo yake ya mahakamani.
Ah, okay.
Yeah, ndo kipindi kile. So hatukuweza kumforce ile sana na nini, tukaona mwisho wa siku bora tushoot.
Oh, kwa nini yani it's like kwa nini mlimchukua director wa Marekani yani kumsafirisha imekuwa kama mlikuwa mna hustle sana wakati tunao akina Anskana hapa madirector wazuri tu, akina AJ.
Yeah, kwanza Anskana ni director ambaye namkubali sana.
And why hujafanya naye kazi?
Ukiangalia Fulani ni ngoma ambayo nimeshoot na Anskana.
Okay.
Yeah, ya kwanza. Na hii Jordan Hoechlin kwanza yeye alivyoiona Fulani, sijui alikutana nayo wapi. Lakini alivyoiona kwa sababu ni ngoma ambayo Fulani unajua imepromotiwa sana mpaka Nairobi, yani imekuwa wide sana. Kwa alivyoiona akapenda ile idea ya beach beach nini, akani text mimi DM.
Okay.
Akaniambia hey Haitham, I'm a video director nini nataka tufanye video. Sasa mimi sikutaka hata kuongea naye na nini, nika screenshot nikamtumia manager wangu Daxo Chale.
That's
Kwa hiyo nilipomtumia Daxo akaanza kuwasiliana naye inakuwa vipi, akasema okay nimependa hivi nataka tufanye hivi. So mpaka mwisho wa siku ile director alivyoonyesha willing kwamba nataka kufanya kazi na mimi, na manager alivyoongea naye akaona okay ni mtu ambaye ni professional nini unajua. So akaongea naye mpaka akaja kushoot.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo Nataka tuongee, tuende nje kidogo ya muziki. Tumeshazungumzia Playboy, though ni ngoma kali sana.
Yeah.
Endelea kuirequest pia kwenye vipindi mbalimbali East Africa Radio na radios nyingine pia na sehemu zozote ambazo inauzwa online, sio?
Yeah.
Yeah, so unaweza ukaicheki ukainunua pia online. Tuchangie wasanii wetu kwa sababu moja ya tatizo kubwa la mashabiki wa kibongo ndio hilo kwamba tunamshabikia msanii lakini when it comes to hata kutoa 300 inakuwa tatizo kidogo, inabidi tubadilike kiukweli.
Ngumu.
Una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Na tatu 7.
1, 2, 3, 5,
1, 2, 3, 4, 5, tena hii hapa basi.
7. Ya 8 hajatuambia iko wapi, labda ilikuwa sehemu ambayo asingeweza kutuonyesha.
Hamna bana, 7.
Okay, kwa haraka haraka lipi ambalo ungeweza kuambia? Kwanza mmetuahidi kundi linakuja, kundi limekuja, nadhani sio swali lako la Daxo, kama unaweza ukalijibu whatever, lakini tuambie nini ambacho unaweza kumwambia anayekutazama na anayekusikiliza muda huu.
Kwanza kuhusu kundi, sisi tupo tayari, unajua, na project tayari zipo studio ambazo tushafanya za kundi, mimi nini pamoja na Kela kama Hanike Band. Lakini tulichokuwa tunasubiria kwa sababu mwenzetu Kela alikuwa shule. So hatukuweza sisi, unajua when it comes mna shoot video mnatakiwa wote mkusanyike mwe pamoja. So tukawa tumemsubiria amalize shule level yake ya form 6, then ameshamaliza sasa hivi tupo naye, so tupo kwenye process za kupanga sasa, okay, muda ukifika bwana sasa hivi itoke ngoma ya kundi au atoke Kela kama Kela, unajua. Yeah. Na kikubwa bwana, mimi ningependa kuwashukuru kwa support yao kwa sababu support walionionyesha tangu natoa fulani mpaka sasa hivi Playboy, naona comments za watu, naona ni nyingi. So msiache kusupport muziki mzuri. Yeah, that's it.
Okay, ni Haitham bana. Nimesema nimpitishe hapa kwa sababu na appreciate kile ambacho amekifanya kwenye ngoma yake hii mpya Playboy.
Yeah.
Ni moja ya ngoma kali sana na sijawahi kusupport ngoma ambazo ni work. Hata kama akiwa ni msanii mkubwa. So mpaka nimemuita amepita kwenye backstage ni kwamba ni ngoma kali na ni kubwa pia, na I hope kwamba haitaishia hapa, zitaendelea kuja nyimbo nyingine na una identity nzuri.
Yeah. Kwanza wajue kwamba Playboy ni ngoma yangu ya pili kati ya albamu yangu ya Habibi. Studio na album 3. So na album 3 ambazo zimekamilika. Na ukiangalia sasa hivi nina mwaka mzima sijarekodi ngoma mpya studio.
Okay.
Nimerelax yani kwamba na ngoma za kutosha. So nimeanza na fulani, sasa hivi nafuata na Playboy, nitakuja na ya tatu au tutatoa album. So management wao ndio wataamua sasa, okay, Haitham sasa hivi aje kwa mfumo upi na muda upi. Yeah.
Haya, mi huwa napenda wasanii huwa wanatuambia hivyo wote. Ningependa kuona kwenye matendo zaidi haya ambayo yamezungumzwa kwenye maneno, na tupo hapa, hii interview itabaki miaka mingi sana, milele na milele, so tutasikilizia tuone inakuwaje. Asante sana Haitham kwa time yako.
Thank you, asante na wewe.
Okay, bye bye. Backstage ya Bongo Flava Top 20 mpaka next time. Naitwa Grayson Gideon, hivyo.
Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.